Kwa majina naitwa Rosie Wamorgan. Mimi ni mfanyabiashara Nakuru hapa town, na kuamkia usiku wa leo nimepigiwa simu masaa ya saa 12 asubuhi, nikapigiwa na mwenye building akaniambia nasikia kuna vijana wanataka kuchoma duka yangu na wameigonga sana na mawe na hawasemi sababu. So nikaamua kwenda mpaka pale kujua ni nini inaendelea. Hata kana kwamba hapako pazuri sana, nimekimbia hapo nikakuta ni vijana wetu wa town, ni watu wenye tunajuana, ni watu wenye mimi mwenyewe nalisha. Nikaamua kuongea nao, nikawauliza shida iko wapi, na wakanielezea vizuri, wakaniambia kuna mmoja wao aliiba kwa duka yetu na akaweza kuchapwa, na wanasema hakufika hospitali akakufa. So kitu ya kwanza yenye nimefanya ni kuchukua hao vijana juu ukweli kama kuna kitu kama hiyo ilifanyika, mimi sikujua. Nikawaambia twende wanionyeshe huyo kijana, nikawalipia Nissan, tukakuja nao saa hii mahali niko Njoro Egerton Mochari. Tumekuja tumeona kijana, wanasema anaitwa Sami. Hawa vijana ni wale watoto wetu wa street kids, na ni watoto tumekuwa tukisaidiana nao kama Wamorgan, na ndiposa nikaweza kuwalipia Nissan tukuje tuthibitishe hapa Njoro kana kwamba ni ukweli kuna kijana wao mmoja amekufa, na tumekuja na tumethibitisha ni ukweli kuna kijana mmoja ako hapa mochari. Sasa kutoka hapa mimi sijapata nafasi hata ya kwenda kuandikisha kitu yeyote police station. Nataka niende kwanza na mimi niandikishe, then ndio wenye tuko nao askari wetu wata follow up.
Wale hapo ndani.